Wafanyieni subira sana wanaume. Wanaume wa zama hizi wanahitaji subira. Kama hautofanya subira, utaolewa na kuachika kila siku. Wanaume wa zama hizi wengi hawajui dini. Wanaume wa zama hizi wengi hawafati sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanaume wa zama hizi hawajui kubeba masulia, kwamba mimi na mke na watoto nitafaiti mke wangu ale chakula kizuri, anywe vinywaji vizuri, alale sehemu nzuri, na mtunza mke wangu. La wallah, wengi wanatelekeza wanawake. Watoto wengi zama hizi wanalelewa na mama zao. Uongo kweli? Anakuoa na kuzalisha watoto wawili watatu, yuko busy, anarudi saa 9 usiku, miraa sijui nini, fujo nini. Fanya subira kwa ajili ya watoto wako. Allah anasema inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, Allah hatopoteza ajri na malipo waliofanya wema. Wanawake wanadhalilika leo, anauza mandazi, mahamri, anauza nini, na ana mume, ana nguvu zake, pesa anapata, anapeleka sehemu zingine za haramu, anahonga. Na wallahi wallahi hakuna viumbe wenye subira duniani kama wanawake. Mwanamke leo akimfumania mume wake live, akiomba amsamehe mke wangu, nisamehe, nimekosea, kullu bin adam khata. Wallahi mna moyo mkubwa, mnasamehe. Njoo yeye akufumanie, anakuua. Sijasema mtoke nje ya ndoa, lakini natoa mfano, sio? Nyinyi mna moyo wa kusamehe, wao hawana moyo wa kusamehe. Akinuna amenuna. Na wanaume wa zama hizi ni mashakil matupu, utadhani kama wanawake wanajua kununaga na wao.